It's your girl Vio, na leo kwenye InStyle ya Fim Online nimekusogezea wanasoka 10 kwenye mavazi, yani wanaodrip kinyamwezi nje ya mpira. Na namba 1 inakamatwa na Jules Kounde, beki huyo wa Ufaransa, vile vile ni beki wa klabu ya Barcelona. Mara nyingi mavazi yake ni mahiri na ya kipekee, na wakati mwingine havai mavazi ya brand kubwa tulizozoea, lakini kwenye fashion ndio kitu pendwa ukiachana na mpira. Weje nenda kamfuatilia alafu utaniambia. Nafasi ya pili inakamatwa na Jude Bellingham. Mwingereza huyu ni mchezaji maarufu kutokea Real Madrid akichezea nafasi ya kiungo mshambuliaji, na mchezaji huyu ukimkuta nje ya mpira unaweza ukadhani ni mwanamitindo kutokana na muonekano wake kuvutia. Pia ni balozi wa Adidas. Kupitia kampuni hiyo amejiongezea ushawishi mkubwa wa ulimwengu kwenye mitindo. Nafasi ya tatu inakamatwa na Leroy Sane. Winga huyo Ujerumani anachezea klabu ya Bayern Munich. Ukimkuta kwenye majarida mbalimbali ya mitindo ni kitu cha kawaida. Nguo zake za size kubwa kutoka brand kama Gucci, Balenciaga na Off-White tumemzoea sana kumuona hiyo. Anashika nafasi ya tatu. Wewe nenda kamwangalia alafu utakuja kunipa majibu. Nafasi ya nne inakamatwa na Depay, Memphis Depay. Mshambuliaji huyu wa Uholanzi mara nyingi huvaa mavazi avant-garde. Pia ameonekana akiwa amevaa chapa za hali ya juu kama vile Louis Vuitton, Balmain, Gucci. Vipi kuhusu tattoo zake kama Neymar? Wewe unachukuliaje hilo swala? Nafasi ya tano inakamatwa na Jadon Sancho. Kwa mtu anayemtazama kwa haraka haraka anaweza kudhani yeye na Jude Bellingham ni ndugu, lakini Jadon Sancho ambaye ni kiungo wa Real Madrid si ndugu na Jude Bellingham. Lakini Jadon Sancho nje ya soka ni mnyamwezi sana na anapoa sana katika mavazi. Unaweza kusema mbali na mpira kitu anachokipenda ni mitindo. Nafasi ya sita inakamatwa na Phil Foden. Winga huyu kutokea klabu ya Man City. Muonekano wake wa kisasa zaidi na wa kawaida huonekana mara nyingi akiwa amevalia kofia na viatu na koti kubwa kupita kiasi. Ni vitu ambavyo anavipendelea sana kuvaa makoti makubwa, viatu fulani hivi vya kitofauti na watu wengine. Nafasi ya saba inakamatwa na Vinicius Junior. Mbrazili huyu naye si haba kwenye fashion, japo uonekano wa kawaida sana kwenye mavazi anayovaa, lakini anastahili kukaa namba 7. Au wewe unaonaje? Nafasi ya 8 inakamatwa na Alejandro Garnacho. Nyota huyu wa Manchester United si ndani ya uwanja tu yuko vizuri, hata kwenye kudrip winga huyu anajua kuwinga kisawasawa kwenye mitupio yake mwilini. Nafasi ya 9 inakamatwa na David Alaba. Beki huyu kutokea Madrid ana upoaji wake wa kitofauti. Mavazi yake si ya kisasa, hobi yake ni kudrip kitofauti kabisa. Uwe nenda kamtazame alafu utajua kwa nini nimemweka nafasi ya 9. Nafasi ya 10 imekamatwa na Camavinga. Kiungo huyu si ndani ya Madrid tu, hadi kwenye mavazi vile vile anakamia kisawasawa. Katika hii list wachezaji wa Real Madrid ndio wachezaji wana drip kinyamwezi sana. Hapa Bongo tuifananishe na timu gani ambao wachezaji wake wana drip kinyamwezi? It's your girl Vio na hii ni InStyle. Till next time, bye bye.